Kuna majambazi humo porini, tunabakwa mpaka mwisho. Yaani watoto wameshahangaika mno, tumehangaika mno. Wanafunzi wa sasa hivi wakienda porini, wakikutana naye moja kwa moja anapita nao mpaka wiki 2, anaye huko huko, anakaa naye tu. Mheshimiwa, tumeteseka hiki kijiji.
Yaani hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza Tabu. Yaani anamkamata mtoto anakaa naye wiki 2.
Ndio anaye tu.
Ni kweli uongo?
Yaani wiki iliyopita alishika mtoto wa Ilenza hapo akamkata na panga, mtoto akapelekwa hapo zahanati ya simjui jina,
Ni nani? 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 Ni nani huyo anayewakamata? Ni nani? Pau
ndio
na Bau ndio anayewakamata, ndio anayewabaka. Amewahi kukamatwa hajakamatwa?
hajakamatwa.
Ilenza. Viongozi tunao, hawa ni viongozi wanamulea umo umo Ilenza. Tuseme ukweli,
Yuko Ilenza.
huyu anakula wapi kama anakaa porini? Anaishi wapi? Hapo majuzi kati hapa amevamia miji, akikuta kuna mlango anafunga nje, anaenda kama mlango anafia huu wa baba anafunga, anaangalia huu mlango wanalala mabinti, anawaita, akiitika tu anaingia kwenye nyumba. Anapo kazi yake kufanya ni kuwabaka mabinti. Ina maana huyu mtu ana magonjwa, ameathirika, na sisi anabaka watoto wetu tutaathirika.
Na wewe akasema nilikuwa nimekamatwa na mgambo wa maliasili. Ehe, kinachoendelea ni nini? Baada walinikamata na nilikuwa na baisikeli. Nilikuwa na mkaa. Nikavuka kwenye mto. Nilikuwa nasukuma ule mkaa mimi mwenyewe. Baada ya kuvuka mto wakaniambia kwamba wewe nenda mkaa tuachie na baisikeli. Sasa nikamuoje sasa, na huku unaenda wapi? Akaniambia mimi huku naenda kwenye tanuru yangu. Nikasema umechomea wapi? Akaniambia nimechomea ng'ambo ya huku kwenye mlima wa huku. Sasa nikasema kwa nini usipitie kule kwenye mto ulikovukia? Akasema yani akawa anacheka cheka tu, akawa anacheka cheka, nikamwangalia, nikasema shida ni nini? Nikatembea kama nikamtega mgongo, nikamwambia mwanamke si twende. Tukatembea kama hatua kama 15 hivi, akawa anakuja tena. Nikamwambia shida yako ni nini? Hakunielewa. Nikamwambia sasa kama una shida nyingine za shida iliyokuleta kudhamiria kufanya fanya. Na mimi ni mwanaume. Ni jamaa mweupe mweupe. Ana kifua kipana. Sio kwamba ni mtu wa kucheza cheza, ana kifua kipana alafu ni mrefu.
Kuhusu huyo bwana, yeye huwa anapatikana tu wakati wa kiangazi. Mvua ikinyesha tu umuoni tena. Unaweza kumsikia leo Ilenza, Luhalanyonga, Isagenge, Isaka, yani ni mtu wa hivyo tu. Yani ya mchele, yani kumkamata inakuwa ni ngumu kwa sababu jamaa yule haishi sehemu hii moja. Ile unaweza ukakutana naye tu mara moja kama vile mzuka tu akapotea. Kwa hiyo wanawake wanafikiria sasa, tujue kwamba wanafikiria kwa njia gani. Sasa tumeshafanya utafiti tumeshindwa. Kwa hiyo yeye anapatikana tu wakati wa kiangazi tu. Mvua ikinyesha tu haumuoni tena. Na hata wanawake nafikiri ni sheki. Kwa Luhalanyonga ameshapatikana wawili aliyokwisha kuwapata. Wengi kweli. Kwa hiyo kwa nyongeza tu ni hivyo.
Mheshimiwa, ni kweli wananchi wanavyolalamika. Kuna mtu mmoja, wanawake ukiwauliza wanamfahamu kwa sura, tena huwa wanasimulia kwamba ana sura nzuri, mweupe, lakini kazi yake anakaa porini kwa ajili ya kubaka, hana kazi nyingine. Na kuna siku moja tumeletewa mwanafunzi mmoja wa kidato cha kwanza amebakwa, na sisi tukashuhudia. Kwa hiyo kweli humo porini kuna shida, na hata wanavyozungumza mwanafunzi wa Ilenza hivi karibuni amebakwa na akapelekea kukatwa mpaka na panga yule mwanafunzi. Yule baba hajulikani anaishi wapi, anakaa porini. Wanawake huwa wanamuona, lakini hana ushirikiano na wanaume. Ndio maana wanawake wanachukua hatua, akienda porini wanaenda 6, 10, 12, akienda mmoja huyo ni saizi ya kubakwa.
Kwa kuzingatia hilo pia kwamba unasikia mitaani, lakini wakati unalisikia unakuta anayelivumisha au anayelitoa hatoi maelezo ya kutosha kwamba pengine kama kiongozi uchukue hatua gani juu ya kile ambacho aidha jamii inakilalamikia.
Kama ulivyosikia pia kwenye mkutano wa mbunge kwamba anaonekana, lakini kuna wakati mwingine haonekani.
Mapigano ya ndani ya serikali hiyo hiyo kupitia chama hicho hicho, mkuu wa wilaya akasemaje?
Hata kama unalisikia kama kiongozi unashinda nianzie wapi?
Huyu mwananchi anastahili kuishi kwenye mabonde.
Labda kwa sababu leo wamesema huyo mtu anakaa Ilenza, ofisi hii itafanya mawasiliano na viongozi wa Ilenza ili kutaka kubaini kwamba mtu huyu ambaye anaonekana ni mtu ambaye analeta hofu, anatoa matumaini kwa watu, uweze kuona namna ya kumkamata na sheria ichukue mkondo wake.
Nikaweka hoja, nikatafuta ploti moja hapa ilifika Makuru Masinde Kabamba kule chini, lakini mkuu wa wilaya alisema hivi, huyu anastahili atafutiwe sehemu ambayo ni nzuri. Nikakubali.